Jambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kutanda kule Mlima Kenya baada ya mahakama hapo jana kutoa uamuzi kuhusiana na kesi ya impeachment dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunapozungumza sasa hivi kuna maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa na supporters wa Rigathi Gachagua kule Mlima Kenya wakipinga huo uamuzi wa mahakama. Na sasa watazamaji wangu, kama vile nilikuwa nimefahamisha hapo awali, ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameamua kuelekea moja kwa moja mpaka kwenye Court of Appeal ili aweze kuendelea kupinga maamuzi ambayo yalitolewa na High Court kuhusiana na impeachment ambayo alifanyiwa mwaka 2024 Oktoba. Kabla siendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu na kukupeleka pale ground kukuonyesha vile maandamano yalivyo sasa hivi, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya kwa sababu maamuzi ya High Court kusema ya kwamba kung'atuliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kulikuwa halali na kulikuwa lawful, ni jambo ambalo halijaweza kuwafurahisha kabisa supporters wa Rigathi Gachagua. Leo wameamua kuingia kwenye maandamano na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, hapo ni Embu County, Embu Town. Tunapozungumza sasa hivi kuna maandamano ya watu wa bodaboda pamoja na supporters wa Rigathi Gachagua wamejitokeza kwenye maandamano ili kupinga huo uamuzi wa mahakama. Maeneo mengine watazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali, ni kwamba sasa hivi pia kuna maandamano mengine makubwa ambayo yanaendelea kule Nanyuki Town, ambapo waandamanaji ama Wakenya walikuwa wamejitosa kwenye maandamano kuanzia asubuhi ya leo ili kupinga kutengenezwa kwa majengo ambayo yatakuwa yanawahudumia wagonjwa wa Ebola kutoka kule Marekani. Kabla sija kupeleka moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Embu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ni uamuzi ambao ni wa kupotosha, ni uamuzi ambao umechanganyikiwa. Wakenya wamesema wamechanganyikiwa kwa sababu on one side the High Court ilisema that the rights za Deputy President Rigathi Gachagua were infringed, and that should have been a reason enough to quash the judgment and the impeachment of our deputy president. Senate ilikosea na lazima wakubali walikosea, na kama walikosea namna hiyo, it is the time now, na watu wa Embu wameamua, we are going to recall, we are going to initiate the process of recalling the senator for Embu kwa sababu ya ku vote yes to impeach Rigathi Gachagua. And we are asking Kenyans wherever they are, tuna request Kenyans popote walipo, all the counties, wa initiate the process of recalling all the senators ambao walipiga kura ya kuimpeach Rigathi Gachagua. The public participation ambayo ilifanywa was a real facade. Ingia hapa na hasira sana kwa sababu ya ile decision, ile uamuzi wa High Court iliyofanywa pale jana kuhusu kiongozi wetu tunayempenda Rigathi Gachagua. Tunataka kusema namna hii ya kwamba hiyo uamuzi haikuambatana na sheria za nchi. Tunataka kusema namna hii, harambee, harambee! Tunataka kusema namna hii ya kwamba sheria haikuzingatiwa na Senate, na pale Senate walikosea, hawakuzingatia the rights za the Deputy President Rigathi Gachagua. Waende wasiende? Hiyo judgment ni ya upuzi, sio ya upuzi? Sisi tunasema tunaheshimu mahakama, tunawaheshimu mahakama, lakini hatuwaogopi, hatuwaogopi, tunaheshimu uamuzi wao.
Lakini hatuwaogopi. Harambee! Harambee! Senators walikosea, na vile walikosea, tunasema namna hii kama wakazi wa Embu, lazima tuanze the process of recalling the senator of Embu. Mundigi aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na tunawauliza Wakenya mahali popote walipo, kwa sababu ya vile Senate ilikosea kwa kuinfringe rights za Rigathi Gachagua, Kenya tunawauliza waanze the process of recalling all the senators that voted for the impeachment of the people's deputy president Rigathi Gachagua. Harambee! Harambee! Fahari wawili wakilimana.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na maelfu ya supporters wa DCP, supporters wa Rigathi Gachagua walijitokeza hapo jana na kupinga mpango wa mahakama kusema ya kwamba impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa imefuata sheria zile ambazo zinafaa, na naibu wa rais wa sasa hivi Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio duly appointed deputy president baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa. Hii inamaanisha kwamba sasa Kithure Kindiki anaweza kufanya kazi bila wasiwasi mpaka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini kama vile ambavyo nimewaelezea ni kwamba wale mawakili wa Rigathi Gachagua wameamua kuelekea kule Court of Appeal, na ikishindikana pale Court of Appeal wakikosa usaidizi, sasa itabidi waelekee Supreme Court. Supreme Court ndio itakuwa mwisho wa Rigathi Gachagua kujua hatima yake na hii impeachment case ambayo bado anaonekana hajaweza kuikubali kabisa, na bado kuna mambo ambayo anataka aweze kufanyiwa na serikali. Kuna benefits ambazo anataka kuzifanyiwa endapo atakuwa impeached na kusemekana ya kwamba hataweza kufanya kazi tena na William Samoei Ruto kwa miaka 10. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani? Na wewe kama ni supporter wa DCP ama supporter wa Rigathi Gachagua, unaona hii impeachment motion dhidi yake ama hiyo impeachment dhidi yake ilikuwa ni halali kama vile ambavyo mahakama imesema hapo jana, kila kitu kilikuwa lawful na waka uphold hiyo impeachment wakisema ya kwamba ilikuwa sawa, na kwa hivyo Rigathi Gachagua hastahili kulalamika kwa njia moja ama nyingine. Na pia unakubaliana na mahakama kutoa uamuzi ya kwamba Rigathi Gachagua anapewa shilingi milioni 50 na Senate? Kwanza hizi pesa ni za nini, watazamaji wangu? Kama kuna makosa ambayo yalifanyika, basi inamaanisha kwamba hayo makosa yalifanyika kwa the whole process of impeachment. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa ni hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.